الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أولانا مننا دفاقا سبحانه هو أهل المجد والثناء وجوبا واستحقاقا. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تصمد. أبواب كل مملك قد أوصدت، ورأيت بابك واسعا لا يوصد. العارفون بنور وجهك آمنوا، عافوا بحبك نومهم فتهجدوا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نروم بها من الجنان تبوءا ولحاقا. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، أزكى البرايا محتدا وأعراقا، وأظهرهم شمائل وأخلاقا، وأسماهم سيرة عما إشراقا. صلوات ربي وتسليماته تترى عليه إجلالا لعظيم حقه ووفاقا. يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا رسول الله، قمرا ولدت وسيدا وعظيما، وخرجت من رحم الزمان يتيما، وغدوت إكسير الحياة وروحها من قبل كان العالمين حطيما، وسموت في فم كل مؤذن نغما يدوي في الفضا تكريما. الله من أوحى إلينا قائلا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أحبتي في الله، masiku mema, mahali pema, saa mubaraka insha Allah taala. Tumwombeni pamoja Mola Subhanahu wa Ta'ala ailete hii saa ambayo kwamba tuko katika nyumba yake katika mizanul hasanat. Mizanul hasanat ikizidi saa kama hii ikitakabaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuja kufanya mizani zetu nzito kesho siku ya Kiyama. Na hizi mizani zikiwa nzito ni furaha na saada ya binadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni thaqil kesho siku ya Kiyama, fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya. Binadamu hapa duniani yatakana afanye jitihadi sana ili mizani yake tu iwe nzito kesho siku ya Kiyama. Mizani ikiwa hafifu hakuna furaha tena, lakini mizani ikiwa thaqil kesho siku ya Kiyama tutafurahika. Wale wema watakaokuja kesho siku ya Kiyama, anbiyaullah, sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, watakuja na mizani zao ni thaqil kesho siku ya Kiyama. Lakini watakuja watu wengine mizani zitakuwa ni hafifu kesho siku ya Kiyama. Walikuwa hapa duniani hawakufanya mema wao. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Lakini mizani ikiwa thaqil, fauza na saada na najah na hana. Mizani ikiwa thaqil, ujue utakuwa pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tumombeni Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii saa mubaraka ije katika mizanul hasanat yetu, tupate fauza kuishi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam. Nusqa biyadihi alsharifati sharbatan hani'atan mari'atan la nadhma'u ba'daha abada. Mungu ametuleta hapa katika msikiti leo kupata nafahat na barakat, kusikiza aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusikiza ahadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwombeni Mola kabla hatujaanza, kama vile alitukusanisha hapa katika bait min buyutillah.
Tuwe pamoja kesho siku ya Kiyama, fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kesho tuneshwe pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam, sharbatan hani'atan mari'atan la nadhma'u ba'daha abada. Ahibati fillah, maudhui yetu leo ni maudhuu inayohusika na mal, almal, pesa. Na hii mambo ya pesa haya ni kitu ambacho kwamba kinapendwa na binadamu. Binadamu anapenda hii pesa. Zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayli wal an'am. Sio Mungu subhanahu wa ta'ala ameifanya hizi vitu kupendwa. Wa innahu lihubbi alkhairi la shadid. Binadamu kupenda pesa ni sana. Utamwona saa zote binadamu hufanya bidii sana ili asiwe bila pesa. Saa zote ataka mfukoni kwake kwa kuna pesa tu. Watuhibbuna almala hubban jamma, mwapenda pesa ninyi, mwapenda pesa tena sana. Nani anatuambia maneno haya? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, al-alim subhanahu wa ta'ala, al-khabir subhanahu wa ta'ala. Tumejua na tumewafikiana kwa binadamu kwa jumla, awe ni Muislamu, awe ni kafiri, awe ni mwanamke, mwanzo wanawake ndio zaidi, awe ni wanaume, wote kwa jumla hupenda pesa. Akbar shahwa audaaha Allah subhanahu wa ta'ala fi al-insan ni fitnatul mal, shahwatul mal. Binadamu sana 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 wa yuwapenda pesa. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam atuambia, yakburu ibnu adam wa yakburu ma'ahu ithnan. Binadamu huendelea katika maisha yake wa mtu mzima, kila akiwa mtu mzima zaidi, kila hizi vitu viwili zinakuwa vikubwa nazo katika moyo wake, anazipenda sana binadamu. Kila akiwa mtu mzima zaidi, kila huzipenda hizi viwili zaidi. Ni nini ya Rasulullah? Ya kwanza hubbu dunya, ya kwanza hubbul mal. Kwanza binadamu kila akiwa miaka yakienda mbele, kila upenda pesa zaidi. Utamwona wewe, utaona mabarobaro pesa uzichezea haraka haraka, ukimpatia pesa mara moja anazimaliza, lakini mtu mzima anafikiria hii pesa niipeleke wapi, niitoe wapi? Yakburu ibnu adama wa yakburu ma'ahu ithnan, hubbul mal wa tulul amal. Saa zote ana ambitions yeye binadamu, amal, hupiga hesabu za miaka. Binadamu yuwapiga hesabu za miaka, kila akiwa miaka yameenda zaidi, kila ufikiria kama mimi bado tu, bado yuendelea. Law kana libni adama wadiyani min malin labtagha thalithan, binadamu leo akiwa ana wadi, wadi mnaita nini ustadhi? Wango ha? Akiwa binadamu amepatiwa wango mbili za mali, maanake ana mali mengi sana, angalitaka ile ya tatu, angalia tatu. Wala yamlau jawfu ibn adama illa turab, hakuna inaojaza ile tumbo la binadamu isipokuwa mchanga tu. Tamaa ya binadamu haimaliziki, inaumaliza nini? Ni mchanga. Akifa binadamu wa habari zake zimeisha. Wayatubu Allahu ala man tab, lakini ikiwa binadamu amerejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ameleta tauba, Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuwataqabbal tauba yake. Katika Islamu haina shida binadamu kupenda pesa. Uislamu haikukatazi wewe kupenda pesa, bal yakwambia ni'mal malu salih lirrajuli salih, mali yakiwa ni mema umepata kwa njia ya halali na kila kitu, amepata mtu mzuri au mali, Huwa anayatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Huu Muislamu ambao kwamba ana nguvu ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule dhaifu. Muislamu ataka ajijenge, awe ana pesa, awe ni tajiri mwenyewe, hamhitaji binadamu mwenzake, hiyo ndiye bora. Wa fi kulli khair, wote wanao khair. Ikiwa Mungu ni mtihani, masala ya pesa hii ni mtihani. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia pesa mtu ambao kwamba hana akili mzuri, hana masomo mazuri, hakufika kiwango cha masomo cha yule ambao kwamba ni fakiri lakini amesoma hakupata pesa. Ni riziki, liyabluwakum, kwa ajili ya kuonja nyinyi tu. Hizo pesa nimekupatia si kwa akili zako, nimekupatia ni mtihani tu, utazifanyia nini wewe? Na wewe nimekufanya fakiri pamoja na akili zako zote, pamoja na elimu yako yote, pamoja na kila kitu chako chote, nimekufanya fakiri na kuangalia tu, utasubiri wewe, utaridhika na amri na qada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni mtihani. Kwa hivyo ukipatiwa pesa ni mtihani, ukikoseshwa pesa pia ni mtihani. Tukiangalia hayati ya sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, utawaangalia wengine walikuwa ni masakini kabisa, hawana chochote. Wengine wakilala mchana mzima, usiku mzima, asile kitu chochote. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, imefika wakati hana chochote chakula. Umar al-Faruq imefika wakati hana chakula. Si tu hao wawili, bal habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam imefika wakati hana chakula kabisa, nyumbani hakuna, hakuwashwa moto kabisa nyumbani. Siku hiyo Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq ametoka nyumbani wakati wa dhuhuri, ametoka nyumbani yotembea barabarani pamoja na Umar al-Faruq ridwanullahi alayhim ajma'in. Ametoka mara tu wakamwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye ametoka katika nyumba yake, amekuja akakutana na Abu Bakr na Umar. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrahmatul muhda, akawauliza, mbona nyinyi mumetoka wakati ambao kwamba si wakati wa binadamu kutoka nje kabisa, mumetoka kwa nini nje saa hizi? Masahaba wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu kilichotutoa sisi nyumbani isipokuwa ni njaa. Aljuu ya Rasulullah, aljuu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawaambia, wa ana wallahi ma akhrajani illa ma akhrajakuma, mimi pia hakuna kitu kilichonitoa hapa nyumbani kwangu leo saa hii isipokuwa kile kilichowatoa nyinyi nyumbani kwenu, njaa. A'dhamu makhluqin ala al-ard, awe ana njaa, waonaje wewe? Siddiqul umma awe ametoka nyumbani kwake ana njaa. Umar Faruqul umma ametoka nyumbani kwake kwa njaa kwa ajili ya Uislamu. Kabla ya Uislamu, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah alikuwa akifanya biashara, mali yake hakuna mwezao kabisa. Ngamia zake zikaenda mabaina al-Yamani wa Sham, Yaman, Sham, Makka, zingine zikienda, zingine zikiregea, zingine zikienda, zingine zikiregea. Kwa nini leo Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq kuketi kwa njaa? Kwa sababu waambiwa mali yake yote ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam alisema, hakuna mtu aliyonifanyia ihsani mimi isipokuwa nimemregeshea ihsani yake, isipokuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Huyo ihsani yake anayemlipa ni Mola tu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wengine walikuwa ni matajiri katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kina Sayyidina Zubair alipokufa, kana indahu Khallafa akthar min 50 milion dirham, 50,000 milion. Huwa nani? Ni sahabi min sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kina Sayyidina Talha 2,200,000 dirham min alfidda wa 200,000 min aldhahab. Alioziwacha nani? Talhatul Khair. Talhatul Khair alikuwa ana mali ya kutosha, kazi, kila kitu wamefanya kazi kwa njia ya halali mpaka wamepata pesa ambazo kwamba walipokufa wamewacha mapesa ya kutosha. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf alipokufa waambiwa amewacha mali, wanaume ambao kwamba wana nguvu sana hawakuweza kubeba mali yake, ama kuvunja ile dhahabu aliyoiacha ili igawanyiwe wapatiwe wale mawaratha. Wanaume hawakuweza kuzigawanya hizo dhahabu zake. Hizo zote ni pesa. Wala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajawaambia kwa nini, mbona mna pesa hizi zote, kwa nini? Haina shida binadamu kuwa na pesa, lakini binadamu kama wao yatakana hiyo pesa bora ipatikane kwa njia ya halali na itolewe kwa njia ya halali, kwa sababu kesho siku ya Kiyama kuna swali utaulizwa wewe na mimi, utaambiwa min aina iktasabta, min aina iktasabta, hizi pesa umezipata namna gani wewe? Wa fima anfaqta, na kisha umezitoa namna gani? Hizo swali mbili tu, watu wote watapita kwenye mahshar, kwenye sirati, kwenye mawqif, ila hawa watu wa pesa. Lan tazula qadama abdin yawm alqiyamati hatta yusala an arba. Binadamu yote atasimamishwa kesho siku ya Kiyama, hawezi kwenda mbele, hawezi kurejea nyuma mpaka aulizwe hii maswali mawili, maswali manne haya. Katika hayo maswali manne, wa an malihi min aina iktasaba, min aina iktasabta wa fima anfaqta. Hii mali yako haya, mbona ghafla tu wewe ulikuwa juzi ulikuwa ni maskini, ghafla umekuwa tajiri, umetajirika, umepata wapi hayo mali yako? Umepata wapi? Umepata kwa njia za halali ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia, ama umeenda nyuma ya sharia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, umepata kwa njia za haramu? Leo ikhwani wa akhawati, Islamu ambao kwamba tumekirimiwa nao sisi ni dini ambao kwamba imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, wa raditu lakum alislam dina. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukamilishia dini, hakuna upungufu katika dini yetu ya Kiislamu. Kila kitu iko ndani, kila kitu iko ndani. Masala ya pesa, masala ya kila masala, Habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam ametuacha hapa duniani ala al-mahajjati al-bayda, kwenye njia ambayo kwamba ni wazi, ambayo kwamba ni sawa sawa, la yazighu anha illa halik, hapotei katika njia ya Uislamu hii isipokuwa yule aliyoangamia. Lakini ikiwa ni Muislamu wafata sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sharia za Al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, utaongoka mpaka ufike kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa sisi ni Waislamu, Islamu imetuwekea hudud katika hizi pesa. Umezipata kwa njia ya halali, unatoa sadaqat, unatoa zakawat zake, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubarikia kila maka, zitaingia baraka pesa zako na zitaendelea vizuri. Amekuambia fanya biashara zako, haina shida, uwe tajiri washinde watu wote, haina shida. Lakini kuna kitu kinaitwa arriba, mambo ya interest haya Islamu imekukataza. Imekukataza kwa sababu ni uzuri kwako wewe kutoingia kwenye riba. Ukiingia kwenye riba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii riba ni mahq. Utaona wewe kama unapata hizi pesa unazipata haraka haraka, lakini ghafla hizo pesa za kupata kwa haraka zaenda kwa haraka. Leo watu wako kwenye tamaa sana, wataka mali wapate kwa haraka haraka, na hizo pesa zinazopatikana kwa haraka zaenda kwa haraka. Hakuna dhambi ambayo kwamba ni kubwa baada ya shirk billah subhanahu wa ta'ala, na ukuba yake ni kubwa kuliko hii masala ya riba, kuchukua ma interest, watu kuchukua ma interest. Hii ni bidhaa ya Kiyahudi, si bidhaa ya Kiislamu kabisa. Islamu wamefanya halali albay, wamefanya haramu arriba. Wa ahalla Allahu albay'a wa harrama arriba. Mungu subhanahu wa ta'ala amekufanya halali bai', wewe nunua, uza, andika faida yako, uza, kaziuze vitu, haina shida. Lakini ngoja mimi nitakukopesha shilingi 100, wewe una dharura, sio? Umekuja kwangu, mimi nitakukopesha shilingi 100, wewe lakini utanilipa 150. Utaenda bank, utaambia watu wa bank, mimi niko na dharura na nini na nini na nini, nataka mkopo. Utaenda, haina shida, wewe utaangalia ile credit yako, kama credit yako ni mzuri watakukopesha. Wataka ngapi? Milioni, milioni 2, milioni 3, haina shida, tutakupatia hizi si milioni 2, milioni 3, milioni 4, chukua. Lakini ukija kulipa unalipa kila mwezi tarehe 5 pesa kadhaa, kila mwezi tarehe 5 pesa kadhaa. Ukishindwa siku fulani utalipa, utachukua milioni 5, kisha utaenda kulipa wewe. Mwezi wa kwanza umelipa, mwezi wa pili umelipa, mwezi wa tatu umelipa. Wao wanakuambia mwanzo umechukua milioni 5, lakini ukija kulipa utalipa kwa miaka 5 kwa mfano, lakini zitapanda pesa kadhaa. Kama ni milioni 5 ipande milioni 1, wewe utalipa milioni 6, wewe uko tayari? Asiyokuwa Muislamu atachukua, hana shida yeye, hana kitu kinachomkataza kuchukua kitu kama hicho. Ajua ni dunia tu yaenda itamalizika. Lakini yule mtu ambaye kwamba ni Muislamu, yule mtu ambaye kwamba amesikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameambia wacha mambo ya riba wewe, akaenda akichukua, atakuwa huko kwenye mtihani. Sasa binadamu Muislamu akiingia kuchukua mambo ya riba, atakuwa amejitia kwenye kisima kabisa, kisima cha ndani kabisa, hawezi kutoka baada hapo. Atachukua milioni 5, siku moja mwezi moja hakuweza kulipa, zinapandika zile interest double double. Mwezi wa pili umechukua, zinapanda zinapanda zinapanda, na wewe hujui umri wako utamaliza lini hiyo pesa uliyoichukua utaimaliza lini. Na kisha umeichukua kujijenga wewe mwenyewe. Wewe utaondoka duniani, umemjengea nani? Mtoto wako, mke wako? Adhabu kubwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia ni through your wife and through your children. Ha? Kisha hapa duniani utakuwa huna raha kabisa. Wewe umeanza kuchukua riba, sio? Huna raha kabisa. Waangalie watu ambao kwamba unawadhania ni matajiri waliochukua riba, maisha yao yamekuwa namna gani? Maisha yao yamebabaika kabisa, hawana raha duniani, hawana raha, wanatembea kama wandazimu hapa duniani. Naogopa kila wiki yuwaletea mabarua na banki, sisi tuwakudai siku fulani, ikiwa hukulipa pesa ulizozichukua, tunakuja kuchukua nyumba yako, tunakuja kuchukua gari yako. Watu wengine wasikuwa Waislamu wanachukua riba, gari kwa riba, nyumba aliyojenga kwa riba, hata mke aliomoa amemoa kwa riba, kwa sababu hakufanya harusi ya kawaida, yeye amefanya harusi kubwa, amechukua loni kwa banki yeye kwa ajili ya kufanya harusi, amechukua loni kwa banki, amemoa mke kwa riba yeye, watoto anawalisha mambo ya riba, sio? Hapa duniani kama mwandazimu, wacha kesho siku ya Kiyama akifufuliwa atakuwa mwandazimu kabisa, Hana ya kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezileta ayatu riba moja baada ya moja mpaka utaona ajabu, kwa wadhih wuduhan jaliyan, ili mimi na wewe tuelewe. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Hawa watu wanaokula riba, innal ladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, hawasimami, hawaamki, hawawezi kusimama kabisa. Kila wakisimama wanaanguka. Hapa duniani wanaanguka, wanakuwa kama watu mandazimu. Mwamona mwandazimu akitembea utembea namna gani? Na akilu riba ni namna hiyo. Hapa duniani kama mwandazimu, na kesho siku ya Kiyama kama mwandazimu. Watu wamesimama, wametoka kaburini kwao, kila mmoja anakimbia, huwa akilu riba anaanguka anguka hapo. Kalladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas. Kwa nini ya Allah? Dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba. Duniani walikuwa wakiambiwa wacheni mambo ya riba, nyinyi musile riba. Sema kuna tofauti gani baina bei' na riba? Si ni ile ile tu, huyu wauza na mimi nauza. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Mungu subhanahu wa ta'ala amefanya halali bai'i, amefanya haramu riba. Wewe Muislamu uliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huna haja ya kula riba kabisa. Kisha katika aya pili Mungu subhanahu wa ta'ala akuambia yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mungu subhanahu wa ta'ala huifuta hii riba. Utaona umechukua bank pesa wewe, umechukua loani, umejenga gorofa za gorofa moja mbili tatu umezijenga. Dhahirul amr wewe ni tajiri mkubwa, una magorofa sio? Lakini batinul amr wewe hata usingizi upati, hata usingizi akilu riba hapati kabisa. Utamwona kulala kwake lazima amize dawa ili apate usingizi wa masaa mawili tu na masaa matatu. Afkar saa zote yofikiria, nitalipa namna gani hii pesa, nitalipa namna gani hii pesa. Mabarua kila siku yanakuja nyumbani, nitafanya nini mimi, nitafanya nini? Kwa nini kujitupa katika kisima ambao kwamba huna haja nacho? Ridhika tu na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una 10,000, ridhika na hizo 10,000. Mshahara wako una 20,000, ridhika na hizo 20,000. Jibalance wewe mwenyewe. Haina haja kumwona fulani mimi ana magorofa kadhaa na mimi lazima nifanye bidii nipate hayo magorofa kwa halali ama kwa haramu. Haina haja kabisa, haina haja. Hapa utakuwa kama mwandazimu, na kesho siku ya Kiyama utakuwa mwandazimu mkubwa kabisa. Dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salaf. Ikiwa imekuja kuna mtu amekukumbusha sasa, ulikuwa ukichukua riba wewe, lakini imekuja mauidha, umesikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umesikia hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fantaha, umetosheka sasa, ukasema bas ni stop yangu mimi, sichukui riba tena kabisa. Hizo pesa nilizozichukua nitaziregesha, hata kama ni tabu kwangu nitaziregesha, sichukui tena hii mpango wa riba kabisa. Faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Kama jana tumefanya muhadhara huu katika Masjid Nur, tulipomaliza kuna mzee mmoja amekuja ananiambia, hii kitu kimenipata mimi mwenyewe kabisa. Sema nimechukua duka, nimelipa mfunguo wa duka 300,000. 300,000 nilikuwa sinazo. Nimechukua qardh katika bank, nikachukua kafungua hiyo duka. Mwezi wa kwanza asema mtoto wangu alikuwa hayuko, amekuja ananiambia, babangu umepata wapi hizi pesa?
Naambia nimechukua deni kwa bank, nimefungua duka. Sema mtoto akanambia, babangu, nakuomba hata kama ni hasara, regesha hizo pesa kwenye bank, regesha kabisa, ziregeshe. Tuchukue hasara lakini tusichukue riba. Tuchukue hasara lakini tusichukue riba. Naambia mtoto wangu, wacha, tumeanza hii biashara mpya hii. Mtoto ananiambia akanishikilia sema mpaka nikawacha hii riba, nikaregesha pesa bank, nikafunga hizo, labda amepoteza hizo 200,000 3,000, lakini asema nimeifunga. Naambia kisha asema kisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifungulia milango yake ya kiajabu, nimepata riziki za kiajabu kwa njia ambayo kwamba nilikuwa sikudhania kabisa. Nikajenga nyumba yangu kwa halali, nikifanya mambo yangu yote kwa halali. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mimi sikuingia katika kisima cha riba. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allah, ukiwacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akupatia tu badili yake. Wallahi Mola Subhanahu wa Ta'ala akikuona wewe umewacha hii riba, na hapa nazungumza na matajiri, nazungumza na watu wakubwa wakubwa wale wanaofikiria nimefika mimi. Bado hukufika wewe, bado hukufika wewe, ni binadamu tu. Wajua umetoka wapi wewe? Anta alladhi waladatka ummuka bakiyan wannasu hawlaka yadhhakuna surura fa'mid ila amalin takunu idha bakau fi yawmi mautika dahikan masrura. Ewe binadamu, ulipozaliwa wewe ulikuwa ukilia, ukilia, mtoto mdogo ukilia, watu wote walikuwa wakifurahika, fulani amezaa, fulani amezaa, wakifurahika. Wewe lakini kama mtoto ukilia ulipozaliwa wewe. Fa'mid ila amalin takunu idha bakau fi yawmi mautika dahikan masrura. Yatakana wewe sasa utegemee kitu, utegemee amal ambayo kwamba ni mzuri. Wewe ukifa upate kufurahika, watu wakilia majumbani kule, watu wakilia, lakini wewe umeenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala radiyan mardiya. Ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Yatakana kitu kama hicho, binadamu afahamu yeye ni mtu gani mwanzo. Sio ghurur za dunia zimekuchukua tu, mambo yanaendelea, wewe wafikiria umefika, hukufika wallahi. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ya ayuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famulaqih, utakutana na Mwenyezi Mungu, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama? Amekuleta, amekukataza kuchukua riba, lakini wewe umechukua hiyo riba. Moja katika mashekhi anasema, nimeingia msikitini nikamwona mtu yualia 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 kwa maanake sana. Nikaenda karibu na yeye nikamwambia, wewe ndugu yangu, mbona walia, una shida gani? Ni mtu ambaye kwamba hamjui. Yule mtu asema, Sheikh, mimi nimepata tabu hapa duniani. Nilikuwa mtaani kwetu kule, nimeanza biashara, nimechukua qard, deni bank, nikanunua lori. Nikaona hii biashara yangu yaendelea vizuri, kanunua lori ya pili, kamchukua ndugu yangu kwa lori ya pili kwa jina la ndugu yangu, nikanunua lori ya tatu, lori ya nne, biashara ikiwa zote amechukua nini? Deni kwa bank. Ikafika wakati asema, nimejenga ghorofa zangu, nimeoa, nimemnunulia mke wangu madhahabu, kila kitu. Asema imefika wakati tuendelea hivyo vizuri, biashara yaendelea vizuri, mara tu asema biashara ikasimama, ikasimama, ikawa ni hasara saa zote, na mimi nikapata tabu ya ugonjwa. Asema nimeenda kwenye hospitali, kaangaliwa hospitali, akaambiwa wewe una kansa. Maradhi ya gani? Maradhu saratan. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacheni mambo ya riba, wacheni mambo ya riba. Ikiwa ni mu'min haq, idha kunta mu'minan haqqan, wacha mambo ya riba. Nani anaokuita? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tena yokuita, yokuamsha wewe binadamu, yokuamsha, yoamsha dini yako, imani yako. Ewe ulioamini, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacha mambo ya riba. Ikiwa wewe ni mu'min haq, wacha mambo ya riba. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamufanyi kazi kama hiyo, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Ikiwa hamufanyi kazi kama hiyo, kuacha mambo ya riba, muwe tayari kupigana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, muwe tayari kupigana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wewe abd dhaif maskin, waweza kupigana na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wajua masolja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiasi gani? Ha? Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. Hakuna anayejua maaskari ya Mwenyezi Mungu. Huyo tu mke wako ambao kwamba ni karibu na wewe, akikufanyia adui ni jund min junudillahi subhanahu wa ta'ala. Hao watoto wako uliowalisha riba wewe, ukawafanya wawapeleka maskuli za ghali na nini na nini, pesa upati kwa halali, wapata kwa haramu, unawasomesha watoto ile wawe madakta, wawe maengineer, wawe manini. Kitu kama hicho kitakuletea hasara wewe, utaona hasara. Mtu kama huwa akamwambia shekhi, mimi nimefanya kazi kama hiyo, nimechukua madeni hapa na hapa. Kisha akamwambia sasa nimepata saratan, nimeenda kwa daktari, daktari akanilaza hospitali, zikachukulia milioni kadhaa mwanzo ile kulala hospitali peke yake. Kisha kila baada ya wiki moja lazima nimwone daktari, kila baada ya wiki moja lazima nimwone daktari. Asema mpaka pesa zangu zote zimemalizika, zile nilizofanya riba, pesa zangu zote zimemalizika, mpaka nimebabaika. Sasa nimeanza kuuza maflati yangu, sasa malori yashamalizika. Ameanza kuuza flati zake, akaziuza moja baada ya moja kujifanyia dawa tu. Hao maradhi pia, saratan pia ni jundu min junudillahi subhanahu wa ta'ala. Waweza kupata mapesa kadha wa kadha wewe, lakini Mungu subhanahu wa ta'ala akufanyia ibtila tu upate saratan wewe, pesa zako zote zitamalizika hospitali. Mtoto wako tu apigwe na accident pale, wewe wadhania ni accident, pengine ni hiyo dhambi uliyoifanya, pengine ni hao makosa uliyoyafanya. Sasa mtu kama huyo akasema, mimi nimeuza kila kitu, nimeuza kila kitu mpaka sasa nimefika, hakuna kiliobakia isipokuwa dhahabu za mke wangu. Sasa kaenda kwa mke wangu asema, kamwambia sasa mimi ni mgonjwa, yatakana pesa hospitali, hizo dhahabu zako lete tuziuze. Asema mke akanigaukia kabisa, akasema wewe umefika mbali sasa, umeziuza zote, wataka na hizi dhahabu, afadhali mimi nikuache sasa niende kwetu, niende kwetu mimi. Mke akamwacha akaenda kwao. Sasa asema mimi natafutwa mjini kwetu, nimekimbia Sheikh, yamfungulia Sheikh. Sema mimi natafutwa mjini kwetu, nimekimbia, ndio unaniona hapa nakuja kujuta mimi kwa kazi niliyoifanya. Singojei kitu kingine hapa, nangojea kufa tu, nataka nife leo kuliko kesho. Hao ndio akalatu riba. Kama wapiga harbi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Nani atakayeweza kupiga harbi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo ni moja. Kisha akilu riba, makosa yake ni kolko zani, azani, mtu anayefanya zinaa akija msikitini hapa, kwa mfano, wewe ukiambiwa tu shekhi fulani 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 ambao kwamba wasali nyuma yake wewe ni mzinifu, utafurahi kusali nyuma yake wewe? Hatufurahi sote.
Sote hatufurahi mtu mzinifu kusali nyuma yake, lakini sisi tuwajua watu wengi wanaokula riba bado tuko na wao, hata hatuwapatii nasaha sisi kabisa, hatuwapatii nasaha. Wajua makosa makubwa ni yapi? Ni yule anaokula riba. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, dirhamu riba yakuluhu rajul, ha? Dirhamu moja tu ya riba mtu akila, makosa yake ni makubwa kuliko kufanya zinaa mara 36. 36 mara ukifanya zinaa na ukila dirhamu moja tu ya riba, hii dirhamu ya riba ni mbaya kuliko zina 36. Ukila riba wewe ni mbaya sana kuliko mtu aliyolala na mamake kabisa. Mtu akilala na mamake waonaje? Utaweza kumwangalia wewe? Huwezi kumwangalia. Lakini tuna watu wanaokula riba sisi hutupitia usiku na mchana, usiku na mchana, hata hatuna habari, hatuna habari. Ni marafiki zetu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kathratul misas tufqidu al-ihsas. Ile dhambi ikiwa ni nyingi sana yapita kwenye macho yako, wewe utafikiria kama si makosa tena, si dhambi tena, si kila utafikiria basi haina shida, wache tu. Ni makosa, ni makosa, ni makosa makubwa kabisa. Mtu kuwa binadamu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia siha, amempatia afya na bado yuko kwenye riba. Inayotupeleka sisi kwenye riba ni adamul qanaa. Hatuna qanaa, hatukutosheka. Macho yetu huangalia yule mtu wa juu, hatuangalii watu wa chini wetu. Tukiangalia juu saa zote tutachoka, na ukichoka ama utaingia kwenye makosa ama utapata tabu. Lakini ukiwa una qanaa wewe, wallahi yule tajiri mkubwa atakufikiria wewe ndiyo tajiri kuliko yeye. Ya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahat albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alkhutni walkafani. Mwangalie binadamu aliyomiliki dunia yote, kisha alipokufa ameenda na pesa zake kule, ameenda na mali yote, hizo kazi alizozifanya za riba ameenda nazo? Hakwenda, ameenda peke yake. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum. Hakuna kazi zote ulizozifanya za halali za haramu, zote utaziwacha hapa, zote sisi tutaziwacha hapa zote, na tutaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala furada. Kisha hapa huko ndio utaulizwa, min aina iktasabtahu wa fima anfaqta, min aina iktasabtahu wa fima anfaqta. Ya ayuha alladhina amanu la taakulu riba. Kila Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukataza wewe kula riba, anakuita, anakuamsha usingizini kabisa, ewe ulioamini, ya ayuha alladhina amanu la taakulu riba adhafan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqu an-nara allati u'iddat lilkafirin. Hasra, nadama, tusijifananishe na makafiri sisi. Kafiri hana cha kupoteza, laisa ba'da al-kufri dhanbun. Lakini wewe Muislamu ulionja utamu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukijifananisha na kafiri, kafiri amechukua riba amenunua nyumba, na wewe Muislamu umechukua riba umenunua nyumba. Yule amenunua gari, wewe umenunua gari kwa riba. Yule ameoa kwa riba, wewe umeoa kwa. Farki iko wapi sasa wewe na sio kwa Muislamu? Hakuna. Yatakana sisi tuamke kabisa, tuangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini, Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia nini. Tuache upupa wa dunia kabisa. Da'i alhirsa ala dunya wa fil aishi fala tatma wala tajma' min almali fala tadri liman tajma' fa inna arrizqa maqsumun wa su'u adh-dhanni la yanfa' Faqirun kullu man yatma, ghaniyun kullu man yaqna. Waikusanya tu dunia, wewe wamkusanya nani? Wamwachia nani? Hata ukiwawachia watoto wako, swali ni zako. Utaenda kesho siku ya Kiyama utaulizwa wewe, haulizwi mtoto. Wewe umemfanya mtoto wako tajiri, umejitaabisha usiku na mchana, hulali, wafanya biashara yako ya halali na haramu, kisha umemwachia mtoto wako. Wengine wakwambia, mimi nafanya hii riba, nitafanya tu hii riba, haina shida, lakini nikipata pesa nimetia nia mimi nitajenga msikiti, nitajenga madrasa, tawalipa walimu, tasaidia Uislamu mimi. Haitaki Uislamu usaidizi wako kama huyo. Usijenge msikiti wala usijenge madrasa wala usisaidie walimu kwa haramu, haitakani kabisa. Kama unaweza kufanya kazi ya halali kuwasaidia, ahlan wa sahlan. Kama huwezi, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mungu subhanahu wa ta'ala ni tayyib, hakubali kitu kibaya. Kizuri ahlan wa sahlan, kibaya hatuna haja nacho. Usijitaabishe kabisa, usijitaabishe kabisa. Ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Vitu vizuri, kula vitu vizuri, lisha watoto wako vitu vizuri, watoto watoke Waislamu. Lakini utaona mtoto wako wewe ukila riba, mtoto wako mtu wa kwanza atakayekuadhibu wewe ni mtoto wako, mtu wa kwanza atakayekuadhibu wewe ni mke wako. Watu aqrabu nasi ilaik, Mungu subhanahu wa ta'ala atakutumia hao tu. Ukitumiwa hao ujue wewe huna hayati la fi dunya wala fi al-akhirah, kalladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Hapa tuko na walimu wetu na mustadhi wetu, mudiri wa Markaz Al-Habib Saleh, akhuna Abu Bakar, na ustaduna Al-Mufti Jaafar As-Sagaf. Insha Allah taala, ikiwa tumekosea, tumefanya makosa yote, watasuluhisha haya makosa. Jazakumullahu khairan ala al-istima' wa barakallahu fil jami'.